Hapo na iwapo taswira hiyo imebadilika au la. Nielekee Karatina kule, Clement Masombo anatueleza yanayojiri kule na atuchorea taswira ya jinsi mambo yalivyo katika eneo hilo. Clement Masombo, unanipata vizuri? Habari ya asubuhi.
Naam, shukran sana Hadia. Hizo picha unazoona ni picha za Karatina mjini, na kama tu inavyoonekana kwamba hakuna biashara hata moja, hakuna duka, hakuna kituo cha kuuza petroli, hakuna wale wachuuzi ambao huwa wamejaa hapa kwa siku ya kawaida. Na huo moto uko saizi kando ya barabara, pembeni mwa barabara pande zote mbili. Ni dakika chache zilizopita ni moto ambao ulikuwa katikati ya barabara kabisa, ulikuwa umewashwa na wale vijana ambao wamekuwa hapa, ambao tunaarifiwa kwamba walianza maandamano mapema saa 11 za alfajiri ndipo walipoanza maandamano. Na kwa mbali pia, kwa umbali unaweza sikia milio ya risasi. Hao ni maafisa wa polisi tu wakikabiliana na wale vijana ambao walikuwa wameteka huu mji dakika chache zilizopita, wakiandamana na wamefunga barabara katika sehemu kadhaa. Tulipokuja kutoka mji wa Nyeri kufika hapa Karatina, tumepatana na mahali kama tatu ambapo barabara ilikuwa imefungwa na hawa vijana, na ni kwamba hakuna gari la uchukuzi wa umma ambalo linapita, hakuna shughuli nyingi tu haziendelei, ila kilichofanyika ni kwamba sasa maafisa wa polisi wamefungua pale mahali ambapo kulikuwa kumefungwa na walikuwa wameziba barabara, na sasa kwamba ukija ukifikia mahali ambapo maafisa wa polisi wako wanakuuliza iwapo kweli wewe unaenda shughuli zako halali, basi wanakuruhusu upite. Lakini mtu yeyote ambaye hana shughuli, ambaye anaonekana kwamba pengine anashiriki maandamano, hawataki wakaribiane na wao. Na kwa sasa ni hali tu ndio ilivyo hapa. Wale ambao walikuwa wanaandamana hapa kwa sasa wamefukuzana na maafisa wa polisi, wamesonga katika nyuma ya maduka ya hapa mji wa Karatina. Na kwamba kwa kawaida hii ambayo kuwa mahali ambapo huvutia sana maandamano kila wakati ambapo kuna tangazo maandamano, leo ni kama polisi wamewahi kudhibiti hali hapa, ila tunachoweza kuripoti tu kwa sasa ni kwamba biashara zote hapa mji wa Karatina zimefungwa. Nadhani ni kwa hofu tu kutokana na yale ambayo tumekuwa tukishuhudia. Maandamano ya tarehe 25 Juni, kama majuma mawili yaliyopita, ni kwamba hapa pia lile duka kuu la Mathai liliporwa na wale baadhi ya wale walikuwa wakiandamana hapa, na nafikiri ndio maana wale wafanyabiashara wengi wameona kwamba hakuna haja kufungua biashara zao, manake maandamano huishia kwa njia ambayo sio mzuri. Kwa hivyo hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa. Maafisa wa polisi hapa leo wamejitokeza kwa wingi, wanasaidiana maafisa walio na sare rasmi za polisi na vile vile wengine ambao wamevalia nguo za raia, nguo za kawaida ambao wako hapa. Kwa hivyo tukitoka hapa sisi tutaelekea tunaarifiwa kwamba eneo la Kibingoti ukikaribia Makutano, ambapo pia ni katikati tu ya hii barabara kuu ya Nairobi kuja Nyeri. Tunaarifiwa kwamba kuanzia mwendo kama saa 10 za alfajiri hivi vijana walikuwa wamefunga eneo hilo kwa maandamano ya Saba Saba. Tukitoka hapa tutajaribu kuona iwapo tutapata fursa ya kupita vile vituo ambavyo vimewekwa vya kufunga barabara, tufike hapo na tujuze watazamaji wetu jinsi hali ilivyo katika maeneo mengine ya ukanda huu wa kati ya nchi. Hadia.
Bila shaka.